Naam, barabara kabisa kutoka uwanja wa Nelson Mandela, mchezo umekamilika kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo mchezo umekamilika kwa bao 1-1, ambapo mchezo huo ulikuwa wa shika ni kushika, lakini pia changamoto ya uwanja imeleta matokeo hayo. Kumbuka tu ni kwamba goli la kwanza Tanzania Prisons ndo walitangulia kufunga ikiwa ni dakika ya 51 baada ya kurudi tu baada ya mapumziko, lakini pia dakika ya 76 tunaweza tukasema kama dakika 25 mbeleni, basi Dar es Salaam Young Africans wakaweza kuchomoa kupitia kwa Saido Ntibazonkiza. Hapa ni kwamba Yanga wanatuthibitishia kwamba usajili waliofanya msimu huu sio wa kitoto na ni mambo ambayo yapo wazi yanaonekana. Kwa haraka haraka tu kikosi ambacho kiliweza kuanza cha Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons ni kwamba Metacha Mnata kama kawaida, Kibwana Shomari, Yasin Ali, Lamine Moro kama captain, lakini alikuwepo Mwamnyeto, Mukoko Tonombe, Tuisila Kisinda, Faisal Salum, Toto Farid Musa, lakini pia Saido Ntibazonkiza Michael Sarpong akimaliza namba 11. Lakini kwa upande wa substitution pale alikuwepo Faruk Shikalo, Paul Godfrey, Makapu Juma, lakini pia alikuwepo Mauya, Niyonzima Haruna, Deus Kaseke, lakini akimaliza Wazir Junior chini ya uongozi mkubwa wa Cedric Kaze. Lakini pia kwa upande wa Tanzania Prisons, kikosi chao ambacho kilianza siku ya leo alikuwepo Jeremia Kisubi, Michael Ismail, Benjamin Asukile, lakini alikuwepo Vedastus Mwihambi, Nurdin Chona, Jumanne Elfadhila, Salum Kimeya, Lambat Sabianka, tari, lakini Mohamed Mkopi, Samson Mbagula, Jeremia Juma. Lakini kwa upande wa substitution alikuwepo Prosper Kaini, Steve Mwaijala, Doto Shaban, Ezekia Mwashilindi, alikuwepo Marco Mhilu, lakini pia Kasim Mndole, Gaspar Mwaipasi. Hicho ndo kikosi ambacho kiliweza kucheza na Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Prisons hao, na ambapo mchezo ulianza pale majira ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Nelson Mandela ndo uwanja ambao ulikuwa kinapigwa mtanange huo. Kumbuka ni Vodacom Premier League. Mambo yalikuwa mazuri kabisa, lakini moja kati ya kitu ambacho pia tumekiona kupitia kwenye uwanja, changamoto ilikuwa ni hiyo, kutokana kwamba uwanja ulikuwa unajaa maji, kwa hiyo kila timu ikiwa ina mwinda mwenzake pale ambapo anafanya makosa. Hata tukiangalia goli la Dar es Salaam Young Africans lilifungwa katika hali ambayo hakuna kuamini kwamba angeamini kwamba goli lingefungwa kwa mazingira yale, ila kutokana na kwamba Saido ni moja kati ya wachezaji ambao wamecheza michezo mingi ya kimataifa, lakini pia ashasoma game na wachezaji ama makipa wa hapa kwenye ligi kuu Tanzania bara, basi alitumia nafasi vizuri na kuweza kusawazisha bao hilo ambalo liliweza kufungwa mnamo dakika ya 51, dakika 76 mambo yakawa ni hivyo. Kwa hiyo kutoka pale ambapo Yanga alikuwepo na pointi zake 43, ameongeza pointi moja ikiwa ni pointi 44. Nyuma kidogo yuko Simba akiwa nafasi ya pili na pointi zake 35 kama sijakosea. Azam FC ana pointi zake 30 kama sio 29 kutokana na michezo ambayo amecheza hivi karibuni, suluhu ambazo amezipata, mambo yamekuwa ni changamoto kidogo, licha ya kwamba pia Azam nao wamepata kocha mpya baada ya Atika Sioba kufungishiwa virago vyake na nafasi yake kuchukuliwa na Lwando Mina ambaye naye kidogo timu imebadilika, mambo yamekuwa ni mazuri kidogo. Kwa hiyo nikukumbushe pia tu moja kati ya kitu ambacho kimeleta changamoto kubwa ni kutokana na kwamba wachezaji wa kigeni wa Yanga leo imekuwa ni changamoto kwao kutokana na kwamba viwanja vya mikoani ni changamoto kutokana na kwamba wengi tukiangalia kama Saidoni ni bahati tunaweza tukasema ama ni mchezo ambao ulishapangwa hivyo, matokeo yao hivyo, lakini tukiangalia kama Kisinda kule walikuwa kidogo wanapata tabu, lakini mambo yamekuwa hivyo. Kutoka Talent Online TV, haya ni matokeo tu ya mchezo huo wa VPL, nikimaanisha Vodacom Premier League, ambao ni mchezo wa 18 kama nitakuwa sijakosea wa ligi kuu Tanzania bara na mzunguko wa pili. Lakini pia kitu kingine ni kwamba kama unakumbuka mchezo wa kwanza uliowakutanisha hawa masimu wawili kati ya Yanga na Prisons, Tanzania Prisons. Tanzania Prisons pia waliweza kufunga bao na Yanga wakaja kusawazisha. Kwa hiyo kama mambo yamejirudia, Lakini pia kumbuka Prisons aliweza kumfunga Simba na mambo yakawa ni mengi. Kutoka Talent Online TV niseme sina la ziada, nikutakie tu utazamaji wa vipindi vyetu vingine, lakini kama bado huja subscribe na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, ni vyema zaidi ukatana notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka Instagram account yetu ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24, siku 7 za wiki. Pia ni kushukuru kwa kuungana na sisi toka pale tulipogusa tu mwaka 2020 na tunaenda sasa kumaliza vema. Makubwa yanakuja, mazuri yanakuja, kikubwa tu ungana na sisi kupitia Instagram account, Facebook account, Twitter, kule ni Talent Online TV. Nishukuru cabinet nzima ya Talent Online TV. Kuna mwanangu pale wanamuita WCB, kuna Kachibo pale, lakini pia kuna moja kati ya watu ambao wananipa nguvu sana ninapokuwa studio wanamuita Michelle Obama. Asanteni wote sana kwa sababu tuko pamoja kuanzia mwanzo wa mwaka huu hadi mwisho wa mwaka huu tunaumaliza. Tunaokaribisha mwaka 2021 kwa shangwe, nderemo, vifijo na mambo mazuri yanakuja hapa Talent Online TV. Kumbuka hii ni Sport. Ciao, let's meet another game.